Nikukaribishe sana mtazamaji kwenye kipindi cha Ujenzi. Siku ya leo nimekuandalia vitu vizuri sana. Kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site tupo na Wahenga Aluminium. Hawa ni wadau wakubwa sana katika utengenezaji wa madirisha pamoja na milango kwa kutumia aluminium pamoja na UPVC. Tuko nao kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site, wana jengo zuri sana ambalo wamelifanyia kazi. Utaweza kuona jinsi gani kazi yao ni nzuri na wewe unaweza ukawapatia vipi kazi wakakufanyia ya kutengeneza madirisha. Pia tupo na Tanfix Quality Choice wakituambia unaweza ukapunguza vipi gharama za ujenzi kwa kutumia Tanfix wakati unajenga tiles. Na kwenye fahari ya nyumba tunaangalia muonekano wa nje wa nyumba. Unaweza ukatumia material zipi, ukatumia urembo gani kupendezesha nyumba yako. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Lakini tembelea kwenye akaunti yangu pia andika Basilisa_John, toe maoni yako kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tuko bado kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na hapa tumetembelea site ambayo imefanywa kazi nzuri sana na Wahenga Aluminium. Hawa ni wadau wakubwa watengenezaji wa madirisha ya UPVC pamoja na aluminium na milango ya kutumia aluminium. Na leo tumetembea kwenye site yao huku maeneo ya Kigamboni. Tumefika, tunaangalia kazi yao nzuri kabisa ambayo Wahenga wameweza kuifanya. Tuko na Komba, yeye ni mtaalamu na atatuelezea kuhusiana na kazi hii, lakini pia atatuambia ni jinsi gani Wahenga Aluminium wakipata kazi wanaikamilisha kwa muda mfupi sana kuhakikisha kwamba unapata nyumba ambayo ni bora sana kwenye upande wa madirisha. Kwanza hapa mmefanya kazi ya aina gani?
Hapa tumefunga madirisha yanaitwa single glass, yani kwamba yametengenezwa kwa kioo kimoja.
Okay.
Ndio haya ambayo unayoona katika site hii.
Na kuachilia mbali sasa madirisha, pia kwenye kazi hapa pia mmefanya na kitu gani kingine?
Kwa site hii pia tumetengeneza milango ya ndani kama ya bafuni, lakini nje ya hapo pia tumetengeneza madirisha madogo madogo ya mabafuni, ukiachana na haya makubwa ambayo unayaona.
Katika utengenezaji wenu sasa wa madirisha ambayo ni ya single glass hapa, je, kwenye upande wa vioo, kwa sababu watu wengi wanasema kioo kinaonyesha muonekano wa nyumba. Hii nyumba imekwisha kupakwa rangi. Wewe unaongeleaje kuhusiana na muonekano wa vioo?
Kwenye kioo tuna vioo aina tofauti. Tuna vioo vinaitwa one way ambacho ndio hicho unachokiona kwenye hili dirisha. One way ni aina ya kioo ambacho ukikifunga kwenye dirisha, wa nje hawezi kuona ndani, ila wa ndani anaweza kuona nje. Licha ya hivyo, kwa kioo hicho pia kinasaidia katika mazingira ya usalama, kwamba kwa vile yule mtu aliyopo nje hawezi kuona ndani, hivyo hawezi kuona chochote ambacho kinaendelea ndani au labda rasilimali yoyote ambayo ipo ndani ya jengo husika. Kwa maana hiyo basi, one way ni kioo kizuri sana katika mazingira ya ulinzi, lakini pia kinasaidia kufifisha mwanga wa nje. Kwa mfano jua, kama jua linakuwa linaangaza likiwa limemulika eneo la kioo la dirisha lako, basi ule mwanga wa jua hauwezi ukaathiri ndani mwa jengo lako, unakuwa uko salama na mwangaza mzuri wa ndani ya jengo lako.
Kuna material nyingine ambayo mnaitumia kwa ajili ya kujengea milango?
Ndiyo, tunayo Alucobonds, zinaitwa Alucobonds, ni bodi ngumu ambayo yenyewe ni stainless steel, pia haiathiriki na jua, haiathiriki na maji, ni waterproof. Unaweza kutumia ile bodi kutengenezea mlango wako. Hivyo basi ni rahisi kusafisha huo mlango, kwa maana ya kwamba kama ukiwa umepata uchafu, lakini pia yenyewe kwa sababu ni waterproof haitaathirika na maji aina yoyote, haipati kutu wala haikai na unyevu.
Mtu akifika pale Wahenga Aluminium sasa na anataka madirisha yake, na mna mifumo gani ya kuweza kulipa?
Mifumo ya kulipa tunayo aina mbili. Kuna kulipa cash kwa maana ya kiasi chote mteja anaweza kulipa kwa pamoja, na kuna mfumo wa pili ambapo mteja analipa kidogo kidogo.
Tunamshauri mteja wetu, kwa mfano, kwa dirisha kubwa kama hili ni vyema akatumia aluminium ya sentimita 10, kwa sababu aluminium sentimita 10 ni imara zaidi ukilinganisha na sentimita 8. Kutumia sentimita 10 kutamfanya dirisha lake sio tu livutie kwa kuonekana hapa, lakini pia liwe imara zaidi kwa kuweza kukinzana na eneo kubwa la hili dirisha kama unavyoliona. Kwa dirisha la size kama hii, mteja anaweza akatumia hata aluminium ya sentimita 8 kwa sababu sio pana sana ukilinganisha na mengine, au madirisha madogo kama yale ya bafuni, mteja anaweza akatumia aluminium ya sentimita 8.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hawa ni Wahenga Aluminium na wanafanya kazi nzuri sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unaweza kumiliki nyumba yako, lakini nyumba yenye madirisha. Tena sio madirisha mazuri ambayo yanatengenezwa na aluminium pamoja na UPVC. Ni wewe tu unachagua ni material gani unataka. Wahenga Aluminium wanapatikana Tabata, Kinyerezi mwisho, karibu na kanisa Katoliki pale, kama unaelekea Mbezi ndiko ambako wanapatikana, lakini wana branch yao Kifuru na wana branch nyingine pale Segerea. Ni wewe tu kufika katika maeneo hayo uweze kupatiwa huduma bora ya madirisha ambayo ni bora sana, ambayo yanaweza kafanya nyumba yako kwanza ikaonekana ya kupendeza. Nikushukuru sana Komba.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Tunakukaribisha sana Wahenga Aluminium kwa kazi zilizo bora.
Asante sana. Tupo na fundi Kambona. Tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa tiles kwa kutumia Tanfix Quality Choice. Na hapa tunaangalia ujenzi hasa kwenye upande wa skirting. Ndio eneo ambalo kwenye nyumba yetu limebaki, na tunaangalia ni jinsi gani basi Tanfix inaweza ikatumika kutengeneza skirting nzuri sana na ambayo inadumu kwa muda mrefu. Na kwa nini tunaelezea skirting? Skirting tunaielezea vizuri kwa sababu ni iko nje, inakabiliwa na jua, inakabiliwa na mvua. Na kwa sababu iko kwenye msingi na Tanfix kazi yake ni waterproof, tuko hapa kuangalia faida ya kutumia Tanfix unapojenga skirting ya nyumba. Kambona, kwenye nyumba hii hapa umeweza kutumia Tanfix kwa kiasi kikubwa. Sasa tuambie kwenye kuhusu skirting. Kwanza unapojenga skirting, kitu cha kwanza kabisa, kwanza skirting ni nini na ni eneo gani la nyumba?
Okay. Skirting kwa lugha yetu ya Kiswahili tunaweza kusema ni kiuno cha nyumba. Kwa lugha ya Kiingereza tunaweza kusema ni foundation, ule msingi wa nyumba. Kabla hujapandisha top course, kuna ule msingi unaojenga kwanza chini, then unapita mkanda, ukishapita mkanda ndipo top course zinakuja kwenda juu. Na pia msingi unakuwa wa tofali za kulala. Top course zinakuwa zile tofali ambazo za kusimama kwenda juu.
Okay.
Huo ndio msingi.
Sasa kwenye msingi huu wa nyumba, sasa hivi kumekuja mfumo sasa wa kisasa ambao watu wanajengea tiles. Ili tiles yako hii iweze kudumu. Kwa nini sasa inakuja Tanfix kwa ajili ya kujengea skirting?
Okay. Inakuja Tanfix kwa sababu moja kuu. Tanfix ni waterproof. Ni bidhaa ambayo moja kwa moja ukishaitumia ni uhakika 100% umejilinda na unyevunyevu. Hata kama sehemu uliopo ipo kwenye dimbwi, kwenye mkondo wa maji, ukitumia Tanfix kwenye kujengea, umeepuka tatizo la maji kwenye nyumba yako kuingia ndani au kushambulia kuta zako. Nadhani watu wengi kwenye majumba wameshaona hili tatizo.
Kama hujatumia Tanfix, kinaweza kikatokea nini?
Kinachoweza kutokea kama hujatumia Tanfix ni lazima ile tiles yako itabanduka. Kwa sababu gani? Tanfix ukiitanguliza ndani kabla ya tiles itakuwa ndo kinga yako, ndio ngao yako kulinda ukuta wetu usije ukashambuliwa na ule unyevunyevu. Sasa kama umetumia cement ya kawaida, hiyo ni lazima itakuja tu, itanyonya maji, then itaishiwa nguvu, itaachia ile tiles, tiles itabanduka. Ila utakapotumia Tanfix yenyewe moja kwa moja ina material ambayo yana uwezo kupambana na maji ya aina yoyote, yawe ya chumvi ama yawe ya maji ya kawaida ya mvua.
Tanfix inaweza ikatumika kwa ajili ya kudhibiti fungus kwenye nyumba. Unaweza ukaitumia kujengea tiles, lakini pia kama unachimba kisima au unajenga shimo la choo, basi unaweza ukapigia plasta kwa kutumia Tanfix. Yote hayo ni matumizi ya Tanfix kwenye ujenzi wa nyumba. Tanfix makao makuu yao hapa Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Omari Londo na Kongo, duka linaitwa Mchuku Enterprises. Ukifika pale basi unaweza ukajipatia bidhaa hii kwa bei ya jumla na reja reja. Na kwa mafundi wote ambao mnahitaji kujifunza jinsi ya kutumia Tanfix, mnakaribishwa muweze kufika pale, ni rahisi sana na utaweza kuitumia bidhaa hii kwa unafuu na itakuepushia gharama za ujenzi. Pia itakuepushia wewe unaijenga nyumba sasa hivi kujenga nyumba yako ikiwa ni bora na kwa gharama nafuu. Tanfix Quality Choice wanazalisha rangi ya Tanfix Paint ambayo inakujia katika mwonekano mzuri sana. Rangi hii unaweza ukaipata katika mwonekano wa WeatherGuard, Silk pamoja na High Cover. Rangi hizi ziko katika ujazo wa lita 20, lita 10 pamoja na lita 4. Aidha, Tanfix pia wanazalisha bidhaa nyingine ambayo ni Tanfix Adhesive Mortar. Hii ni gundi inayotumika kujengea tiles aina zote ambayo ni mbadala wa simenti na mchanga. Tanfix Grout hutumika kuziba nafasi kwenye tiles au vigae aina zote na kufanya sakafu yako kudumu na kuwa imara zaidi. Pia Tanfix wanazalisha Tanfix Solvent Thinner, Tanfix Standard Thinner na Tanfix High Gloss Thinner kwa ajili ya kulainisha rangi za mafuta, magari pamoja na mbao. Bidhaa hizi zinapatikana mikoa yote ya Tanzania. Kwa maelezo zaidi fika Kariakoo, mtaa wa Omari Londo na Kongo, duka la Mchuku Enterprises Limited, au tembelea kwenye akaunti yao ya Instagram, andika Tanfix Quality Choice. Pia unaweza kuwatumia barua pepe mchukuinvestment@yahoo.com. Karibu sana mtazamaji kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba, na hapa tupo kwenye sehemu yetu ya fahari ya nyumba. Nipo na Mijile Joseph, ni mtaalam kwenye masuala ya urembo wa nyumba na hasa kwenye kuta, madirisha, nguzo, ndio sehemu ambazo amebobea. Na hapa tuko kwenye kipindi leo tunaongelea kuhusiana na urembo ambao ameweza kuutengeneza kwenye nyumba hii ambayo iko hapa nyuma, na tutaangalia ni urembo gani wa tofauti ambao ameweza kudesign kwenye nyumba hii na kufanya nyumba hii ionekane ya kupendeza sana. Mimi kazi yangu ni kukuletea kitu kipya kila wakati. Mafundi wakifanya vitu vizuri vinakuja kwenye TV yako, ili na wewe unapoanza kuboresha nyumba yako ujue uweke vitu gani sasa hivi ambao vinakwenda na wakati. Ukikaa kimya, ukirudi unakuja na kitu kipya.
Yeah, ni kweli. Siri kubwa ni ubunifu, kubadilika. Yeah, kwa inatakiwa unapokuwa fundi unakuwa mbunifu, unakuwa unabadilika kila wakati. Tunatambua kuwa soko la decoration la ujenzi linaenda linabadilika. Ni lazima tuzimodify kidogo, ni vile vile, lakini tunajitahidi kuvibadilisha ili vilete ladha tofauti kama unavyoona. Ni urembo fulani simple ambao unavutia kwa kweli kwenye nyumba ukiuweka unavutia sana.
Na urembo huu kwa umesema unakuja na kitu cha tofauti. Utofauti wako hapa umekuja kulingana na muonekano wa nyumba au utofauti unaweza kupata kwenye nyumba yote?
Cha kwanza kabisa, ramani ya nyumba inapokuwa inadesigniwa, huwa wana design pamoja na decoration yake. Na fundi designer wa decoration ambaye anakuja kufanya final sasa ya finishing, anakuja kutazama muonekano wa nyumba katika uhalisia. Anatazama na ule urembo ambao umechorwa kwenye mchoro.
Kazi ya kwanza ataangalia, je, huo urembo na match na muonekano wa nyumba kwa anavyoutazama kwa muonekano. Kama haimatch, ina maana inabidi sasa utumie ubunifu kuhakikisha unatengeneza kitu cha tofauti kizuri ambacho kitaendana na muonekano wa nyumba. Sio kila urembo unaweza kuweka kwenye nyumba ukapendeza. Kwa lazima utumie akili na uumize akili sana kwamba unafanya kitu gani cha tofauti. Ndio maana unaona hapa kitu nilichokifanya kimeleta matokeo tofauti kabisa. Na kila mtu aliyekuwa akitazama, alikuwa akiona popote, alikuwa anaisifia na kuipongeza na kusema ni kitu cha tofauti kabisa. Hichi kitu hakikuwa kwenye ramani, hakikuwa kimedesigniwa kwenye ramani, ila ni ubunifu ambao mimi nilikaa nikaufikiria. Baada ya kuona changamoto inakuwa kubwa sasa kwetu sisi mafundi, kila mteja analalamika anasema urembo umekuwa ni common, kila nyumba zinakuwa the same, zinafanana zinafanana urembo. Kwa sasa nikaona kuna kila sababu sasa ya kukaa na kuanza kufikiria vitu vipya zaidi. Ukisha kuwa fundi design au fundi finishing, unakuwa na uwanja mpana sana wa kufikiria ni nini ufanye ili kuleta muonekano mpya na wa tofauti. Tunafanya ule ule, lakini inabidi tuubadilishe kidogo ili kuendana na zama tulizonazo sasa hivi, kwa sababu teknolojia inabadilika na kila kitu kinabadilika.
Okay.
Kwa hiyo decoration ni ile ile, lazima tunaibadilisha ili iendane na mazingira na wakati tuliopo.
Sasa kwa hapa mbele tuambie sasa umeweza kudesign kitu gani?
Kwa hapa mbele nimedesign kona. Katika kona moja tumetengeneza viboksi viwili, kimoja juu, kimoja chini, lakini hapa katikati tukaamua kuweka mistari mistari. Hii yote ni kutafuta testi mpya na ya tofauti ambayo huwezi kuipata kwingine kokote. Changamoto ni kubwa, ukipita kila nyumba urembo wa kona ni huu, ni huu, ni huu, ni huu, hupati kitu kipya. Sasa nikaona bora sasa mimi nitulie nilete kitu kipya. Kwa huu ni urembo wa kona ambao nimeudesign kwa aina ya tofauti ya kipekee ambayo ni kama viboksi fulani ambavyo nimevimodify kwa kuviwekea mistari katikati kama kuvitenganisha, ila ni kona.
Na kwenye nguzo?
Kwenye nguzo nimetengeneza nguzo za kawaida ambazo ni simple. Mteja wangu ni mtu ambaye hakuwa mtu ambaye anapenda sana urembo mwingi, yani tuseme urembo ambao unakuwa ni complicated. Kwa hiyo aliniambia anahitaji urembo simple, na nikamdesignia kwenye nguzo urembo wa vitofali ambavyo ni vya plain. Ya, kwa ni urembo wa vitofali.
Na urembo huu umechagizwa na rangi zipi sasa ambazo wakati una design unaamini kabisa kwamba rangi hizi zikiwekwa basi urembo wangu utaonekana?
Umechangizwa na rangi mbili. Kuna white, kuna grey. Hizi ni rangi mbili ambazo zikikaa huwa zinaleta mvuto na muonekano mzuri. Na wakati na design nilipiga picha kuwa ni urembo, ni rangi ya aina gani ambayo itamatch kwenye huu urembo ambao natengeneza. Kwa hiyo hata mteja nikamwambia rangi ambayo itavutia sana kwenye huu urembo au kwenye hii nyumba inabidi decoration apake rangi nyeupe, halafu ukuta apake rangi ya grey. Na kwa bahati nzuri pia hajatumia rangi ya kawaida, akatumia conmixer, lakini ni ya grey, ya kijivu ya.
Na imependeza sana.
Imependeza sana.
Imependeza sana.
Asante, asante. Sawa kabisa.
Na kingine kwenye hii nyumba, kuachilia mbali urembo huu, pia umeweza kuchagizwa pia na Wall Master.
Ndio. Yes.
Hii imekusaidiaje wewe urembo wako kuonekana?
Imenisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kiwango kikubwa kwa sababu pia aliyechora na nahisi alichora kitu kizuri na ubunifu wake ni mzuri, kwa sababu pengine ingekuwa katika muonekano wa mwingine tofauti na huu, pengine mimi mwenyewe nisingepata picha ya kufanya kitu hiki. Ila kwa sababu nilipoona nikaona hii nyumba mbona imekaa hivi. Ni kama nyumba mbili huku na huku, kwa nifanye nini sasa? Kwa hiyo kama nyumba mbili ambazo zinatazamana, lakini nikaona nifanye kitu cha tofauti. Kwa huku nipige hiki na huku nipige hiki. Lakini mtu akiangalia hivi anasema yes. Kwa pengine labda asinge design hivi, pengine wakati nakuja kuitazama nyumba ningepata picha tofauti na nilichokifanya.
Ni sasa hivi tunakwenda kwenye simple, tunakokwenda sasa hivi tunaachana na urembo mwingi au ni nini?
Urembo mwingi watu wengi kama umewachosha, kwa sababu kila akipita hapa anakuta nyumba imepigwa nguzo, kona, madirisha, achi, nini, mikanda. Kwa hiyo nahisi ile kidogo imekuwa too much, ndio maana kumekuwa na wimbi kubwa la wateja ambao wanapenda vitu simple.
Na of course urembo ukiwa simple kwenye nyumba inakuwa inavutia sana.
Hauboi kwa muda mfupi.
Hauboi kwa muda mrefu. Ila kama tunakuwa wabunifu kufanya vitu vya tofauti na vya kipekee, naamini pia sidhani, mimi naamini nyumba ni touch tu nzuri. Hakuna urembo mwingi wala urembo mchache. Ila ni namna tu fundi ambavyo anakaa na kuitazama nyumba na kuisoma vizuri akajua ni nini afanye. Nyumba inapendeza. Hata kama ukiweka urembo mwingi, ukiupangilia vizuri, lazima nyumba ikubali.
Nikushukuru.
Ndio.
Karibu sana kwenye kipindi cha Ujenzi.
Asante sana. Asante kwa kunitembelea pia.
Mtazamaji, huyu ni MJ na tumeweza kuongea naye vizuri sana hapa kuhusiana na swala zima la urembo wa ndani. Kazi yake ni kurembesha majengo na siku zote yeye anafanya kazi nzuri ambazo zitapelekea nyumba ionekane ya kisasa. Kama hapa ni nyumba ambayo ameweza kuidesign, upande wa mbele una mvuto sana. Naamini kabisa umepata kitu kipya. Kama unajenga nyumba yako sasa hivi, umeweza kupata kitu kipya ambacho kitafanya nyumba yako sasa unapojenga uangalie rangi, uangalie urembo, uangalie pia na madirisha upake rangi gani. Yote hayo itasaidia nyumba yako kuonekana ya tofauti. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza kutembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Pia unaweza kutembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John na utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Nikutakie mapumziko mafupi, tukirudi hapa tutajua wiki ijayo tutakuwa na nini. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nami katika kipindi cha Ujenzi siku ya leo. Naamini mambo yalikuwa mazuri sana. Tumeweza kujionea kuhusiana na jinsi gani unaweza ukatengeneza madirisha bora na pia tumeweza kuona matumizi ya Tanfix kwenye ujenzi wa tiles. Wiki ijayo katika kipindi cha Ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tuongelea kuhusiana na umuhimu wa kuwa na ramani katika ujenzi wa nyumba. Lakini pia tutaangalia finishing bora ya nyumba, ni vitu gani unavihitaji kupata muonekano mzuri na wa kupendeza kwenye nyumba yako. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha Ujenzi wiki ijayo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EastAfricaTV. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_John. Pia tembelea kwenye social media zetu, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram, uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Nikutakie siku njema.